Hatimaye makubaliano ya usitishaji vita katika ukanda wa Gaza yameanza kutekelezwa. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar imetangaza kuwa makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza yameanza kutekelezwa baada ya ukiukwaji wa mara kwa mara usitishaji vita uliofanywa na utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar imetangaza Jumapili kuwa makubaliano ya usitishaji vita yameingia katika awamu ya utekelezaji. Hapo awali usitishaji vita huo ulipangwa uanze kutekelezwa saa 2:30 asubuhi kwa saa za Gaza, lakini utawala wa Kizayuni uliendeleza mashambulizi yake katika eneo hilo na kuwaua shahidi watu wasiopungua 19 na kuwajeruhi wengine 36. Chaneli ya 12 ya televisheni ya Israeli nayo pia imeripoti kuwa jeshi la utawala huo limepokea amri ya kusitishwa mapigano huko Gaza na agizo la kukabidhiwa mateka watatu wa Kizayuni watakaoachiliwa huru na Hamas. Kwa mujibu wa Abu Ubaida, msemaji wa Brigade za Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, mateka watatu wa Waisraeli wataachiliwa ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya kubadilishana mateka ya kimbunga cha Al-Aqsa. Jumatano Januari 15, 2025, serikali ya Qatar ilitangaza kupatikana mafanikio ya juhudi za kusimamisha mapigano katika ukanda wa Gaza kati ya pande za Palestina na Israeli na kwamba utekelezaji wa makubaliano hayo utaanza kutekelezwa Jumapili ili kuhitimisha miezi zaidi ya 15 ya vita vya kinyama na mauaji ya kimbari ya zaidi ya watu 46,000 yaliyofanywa na jeshi la Kizayuni. Vile vile, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas imesisitiza kuwa adui mzayuni ameshindwa kufikia malengo yake na kulazimika kusimamisha uchokozi wake. Hamas imeeleza katika taarifa, licha ya njama za waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu za kurefusha vita na kufanya jinai zaidi, wamewalazimisha wavamizi kusimamisha uchokozi wao na kurudi nyuma. Taarifa ya Hamas imeendelea kueleza kwamba adui gasibu ameshindwa kufikia malengo yake ya kichokozi katika kuishambulia Gaza na mafanikio pekee aliyopata ni kufanya anuai za jinai zinazowaibisha utu na ubinadamu. Harakati hiyo ya mukawama wa Palestina imesema mapigano ya kimbunga cha Al-Aqsa sio tu yaliakisi mshikamano wa taifa adhimu la Palestina na mukawama na kukabiliana na umaluuni wa adui, lakini ulionyesha pia kwamba damu ya vizazi vya Palestina haitopotea bure na mwishowe askari wa adui wataadhibiwa tu. Taarifa ya harakati ya Hamas imemalizia kwa kusema sasa ni wakati wa kuhitimishwa mzingiro, kufikishwa misaada kwa wananchi wa Palestina, kuponya majeraha yao, kuwarejea wakimbizi na kuijenga upya Gaza. Vile vile chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha nguvu ya Kiyahudi Otzma Yehudit cha waziri wa usalama wa ndani Itamar Ben-Gvir kimejiondoa kwenye serikali ya muungano wa utawala Kizayuni kulalamikia makubaliano ya kusitishwa vita katika ukanda wa Gaza. Vile vile chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha nguvu ya Kiyahudi cha waziri wa usalama wa ndani Itamar Ben-Gvir kimejiondoa kwenye serikali ya muungano wa utawala Kizayuni kulalamikia makubaliano ya kusitishwa vita kwenye ukanda wa Gaza. Gazeti la Haaretz limeripoti kuwa Ben-Gvir na mawaziri wengine kutoka chama chake wamewasilisha barua zao za kujiuzulu kwa waziri mkuu wa utawala Kizayuni Benjamin Netanyahu. Wanasema kuanzia wakati huu na kuendelea chama cha Otzma Yehudit sio mwanachama muungano, imeeleza taarifa iliyotolewa na chama hicho. Chama hicho cha Kizayuni kimehusisha kujiuzulu na kujiondoa kwake katika baraza la mawaziri na uamuzi wa serikali kuidhinisha makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza na kuachiliwa mamia wa Palestina wanaoshikiliwa katika jela za Israeli. Baada ya chama cha Ben-Gvir kujiondoa serikalini, muungano unaotawala sasa utabakiwa na viti 62 vya bunge katika seneti yenye viti 120. Siku ya Jumamosi, mawaziri 24 katika baraza la mawaziri la utawala Kizayuni waliidhinisha makubaliano ya kusitishwa mapigano kwenye ukanda wa Gaza na kubadilishana mateka. Mawaziri 8 walipiga kura za kupinga makubaliano hayo. Makubaliano ya kusitisha vita yalianza kutekelezwa saa 5:15 asubuhi kwa saa za huko baada ya kuahirishwa kwa saa chache kutokana na shutuma za utawala wa Israeli dhidi ya harakati ya Hamas za kuchelewesha kutoa orodha ya mateka waliopangwa kuachiwa. Awali ilipangwa kuwa usitishaji huo wa mapigano utaanza kutekelezwa saa 2:30 asubuhi. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Gideon Saar amekiri kwamba utawala huo umeshindwa mbele ya harakati ya Hamas na kwamba ulishindwa kuwakomboa mateka wake waliokuwa wakishikiliwa huko Gaza. Gideon Saar amekiri kwamba wakati wajibu wetu kwa mateka ni mzito sana, kwa miezi kadhaa hatujaweza kumrejesha hata mateka mmoja akiwa hai kutoka Gaza na tumeshindwa kufikia malengo ya vita dhidi ya harakati ya Hamas. Awali waziri wa elimu wa Israeli Yoav Kisch pia alisema katika taarifa yake akizungumzia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza kwamba tumelazimika kulipa gharama kubwa kwa kufanya makubaliano na Hamas. Wakati huo huo, Yedidia Yaar, kamanda wa zamani wa jeshi la wanamaji la Israeli, pia alisema ushindi huko Gaza uligeuka na kuwa kushindwa kabisa kwetu. Yara ameongeza kuwa vita vya Gaza vitaisha, lakini kadhia nyingine itaanza huko The Hague na Israeli itakabiliana na tsunami ya kisiasa na ya mahakama ambayo hatimaye inaweza kusababisha maafa. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar Jumatano ilitangaza kufikiwa makubaliano ya usitishaji vita kati ya utawala wa Israeli na Hamas na kuongeza makubaliano ya kusitisha mapigano yatatekelezwa kuanzia Jumapili Januari 19. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, Hamas itawachia huru mateka 33 katika awamu kadhaa na utawala wa Kizayuni utalazimika kuondoka kwenye ukanda wa Gaza. Baada ya kupita saa chache tu tokea kutangazwa usitishaji mapigano kwenye vita vya Gaza, viongozi wa Kizayuni wamekiri kuwa wameshindwa na mukawama wa Palestina katika vita hivyo. Sambamba na kutangazwa makubaliano ya kusitisha vita vya Gaza, viongozi wa Kizayuni wamekiri kushindwa jeshi la Israeli katika kukabiliana na makundi ya mukawama wa Palestina, na kilichoshuhudiwa baada ya hapo ilikuwa ni kupambana na mzozo huo na mvutano kati ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na wajumbe wengine wa baraza lake la mawaziri. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli Gideon Saar yeye amekiri waziwazi kwa utawala huo umeshindwa kwenye kukabiliana na Hamas na hukuweza kuwakomboa mateka wake huko Gaza. Saar ameongeza kwa kusema, hatujaweza kufikia malengo ya vita tulivyokusudia kuhusiana na harakati hiyo. Waziri wa elimu wa Israeli Yoav Kish yeye ameashiria makubaliano yaliyofikiwa ya kusitisha mapigano huko Gaza na kusema tumegharimika mno kwa ajili ya kufikia makubaliano na Hamas. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimeripoti kuwa baada ya kikao kilichochukua muda mrefu, baraza la mawaziri la utawala huo limeidhinisha makubaliano ya kubadilishana mateka na kusimamisha vita huko Gaza. Waziri wa usalama wa ndani wa Israeli Itamar Ben-Gvir yeye ameamua kujiuzulu ili kuonyesha malalamiko na upinzani wake dhidi ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Qatar, Marekani na Misri yameanza kutekelezwa kuanzia saa 2:30 asubuhi Jumapili, Januari 19. Masuala muhimu ya mapatano hayo yanayohusu kubadilishana mateka na kutekeleza usitishaji vita endelevu na wa kudumu. Aidha, maiti za mateka wote wa Kizayuni walioangamizwa na jeshi lenyewe la Israeli zitakabidhiwa. Vilevile, mwakilishi wa harakati ya Jihad Islam ya Palestina mjini Teheran amesema licha ya uchache wa suhula waliokuwa nao, wananchi wa Gaza waliweza kuendeleza mapambano yao ya ukombozi na kuzuia kusonga mbele utawala wa Kizayuni kutokana na uungaji mkono na msaada mkubwa wa muhimili wa mukawama unaojumuisha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Lebanon, Iraq na Yemen. Nasir Abu Sharif amesema kwenye mkutano wa Gaza, nembo ya mukawama, kwamba vita vingali vinaendelea na utawala wa Kizayuni unapaswa kutambua kuwa kuna mamilioni ya vitendo visivyo vya kibinadamu na kinyume na maadili katika rekodi ya utendaji wa utawala huo. Vile vile, maelfu ya Palestina wameanza kurejea makwao baada ya Israeli na Hamas kuanza utekelezaji wa makubaliano ya usitishaji wa vita. Kuchelewa kwa hatua ya usitishaji vita kulitokana na mvutano uliozuka kuhusu orodha ya mateka wa mwanzo watakaoachiliwa chini ya mpango huo na kundi la Hamas. Qatar, ambayo ni mpatanishi kwenye makubaliano hayo, imethibitisha kwamba kundi la Hamas hatimaye lilitoa orodha ya majina ya raia wa Israeli watakaoachiliwa na kwamba sasa utekelezaji wa makubaliano hayo umekwishaanza rasmi. Kwa mujibu wa serikali ya Israeli, mateka watatu wa mwanzo wataachiliwa saa 10 jioni, huku vyanzo nchini humo vikisema watakaoachiliwa ni wanawake watatu raia wa nchi hiyo. Na katika muda huo huo, awamu ya kwanza ya Palestina 90 waliofungwa kwenye jela za Israeli wataachiliwa na kuchukuliwa na vikosi vya usalama kupelekwa ukingo wa magharibi ya Gaza. Japo haijakuwa wazi ikiwa muda huo ndio utakaozingatiwa au umebadilika kutokana na hatua ya kuchelewesha utekelezaji makubaliano ya kusitisha vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.